Sitisha kampeni za mikutano ya hadhara kwenye kinyang'anyiro cha useneta wa kaunti ya Machakos kufuatia agizo la Rais Uhuru Kenyatta kwa wanasiasa wote kusitisha mikutano ya hadhara kwa siku 30 mfululizo kama njia moja kukabiliana na kuenea kwa ugonjwa wa korona. Chama cha Wiper nacho kitatumia mbinu ya misafara ya magari kuuza sera za mgombeaji wake kabla ya kura za uchaguzi mdogo siku ya Alhamisi ijayo. Naibu wa Rais William Ruto na mwenyekiti wa KANU Gideon Moi wamesitisha mikutano yote ya hadhara waliokuwa wamepanga maeneo kadha humu nchini. Mwanahabari wetu Patrick Amimo anaeleza zaidi kuhusu athari za agizo la rais kwa ulingo wa siasa.
Jana katika ikulu ya Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta alitoa ilani kwa wanasiasa dhidi ya kuandaa mikutano ya hadhara kwa mwezi mmoja.
Na hiyo ina apply kutoka kwangu kama rais mpaka kwa MCA kule chini na yeyote, na tumetoa hiyo kama amri na tumekubaliana na wenzangu hapa.
Kaunti ya Machakos inajiandaa kwa uchaguzi mdogo wa useneta siku ya Alhamisi ijayo. Chama cha Maendeleo Chap Chap kimesitisha mikutano ya hadhara.
Na mimi na kampi yangu ya Maendeleo Chap Chap tumesema ya kwamba uhai kwanza. Sisi tutafanya mikakati ambayo haitahusisha kuweza kuwakusanyisha wananchi na kuweka katika njia ya hatari.
Mutua amesema askari wa kaunti pamoja na wale wa serikali ya taifa watashirikiana kudhibiti agizo la rais.
Kama kuna mtu wa siasa ataita mkutano wa kisiasa, sisi na polisi na wengine tutahakikisha kwamba ametiwa mbaroni, hata iwe ni mimi gavana.
Chama cha Wiper kilikuwa kimepanga misururu ya mikutano ya kampeni hadi siku ya mwisho ya Jumatatu kabla marufuku ya rais. Aidha, wanasiasa wanaompigia debe Agnes Muthama kuwania kiti cha useneta kwa tikiti ya Wiper wanasema watatumia mbinu ya msafara magari barabarani kuomba kura.
Na wewe usipeane kura yako ama kipande chako. Kipande chako ndio maisha yako ya kesho.
Naibu Rais William Ruto aliandaa mikutano kadhaa ya hadhara kaunti ya Busia siku ya Ijumaa kupigia debe azma yake ya kuwania urais mwaka ujao.
Unajua hawa wangwana wamenipangia, wamenipangia sana, lakini na mimi pia nimepanga.
Kufuatia agizo la rais, Ruto alitangaza kupitia mtandao wake kwamba amesitisha mikutano yote ya hadhara ili kutii masharti ya serikali ya kupunguza kuenea kwa korona miongoni mwa umma. Mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi siku ya Ijumaa aliandaa mkutano wa hadhara kaunti ya Bomet. Gideon Moi alikuwa amepanga kufanya mikutano mingine maeneo kadhaa ya Kenya ikiwemo kumpigia debe mgombea wa chama cha Wiper kwenye kinyang'anyiro cha useneta. Aidha, amefutilia mbali mikutano hiyo yote. Kwa sasa tutasubiri tuone iwapo baadhi ya wanasiasa watatekenywa kabla siku ya makataa kuisha. Patrick Amimo, KTN News.
Ama kweli.